Ni matumaini yangu utakuwa mzima ewe mtazamaji wa PDS Zanzibar TV, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ili kuhakikisha tunafikia lengo letu, PDS tulitembelea katika skuli ya Kibele iliyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kaskazini Unguja. Na lengo la kuwa hapo ni kwa ajili ya kuwapa wanafunzi mafunzo ya hedhi salama pamoja na ugawaji wa sanitary pad. Naye afisa uzalishaji kutoka PDS alipata nafasi ya kutoa mafunzo ya uvaaji wa taulo za kike.
Sana mtumie taulo za kike katika kujistiri, kwani hazina madhara, pia zinaondosha uchafuzi wa mazingira. Sio kama tuache kutumia zile freestyle, lakini tunashauriwa hasa na Wizara ya Afya kutumia vitu visivyo na madhara. Lakini pia kama tunavyotumia kitambaa yani wengine wanatumia baada ya masaa 5 6, ile haitakiwi. Tunatakiwa tutumie ndani ya masaa 3 tu.
Kwa upande wa mwalimu Mtumweni pamoja na mwanafunzi wa skuli ya Kibele wametoa shukrani za dhati kwa PDS kuhusiana na mafunzo yaliyotolewa katika skuli yao.
Mimi naitwa Mwalimu Mtumweni Ali, msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Kibele. Tunapenda kuwashukuru hawa wenzetu kutoka PDS kwa kuweza kutupatia mafunzo ya hedhi salama pamoja na kutugaia sanitary pad, lakini pia tunaomba mafunzo kama haya wapatiwe na skuli wenzetu vile vile.
Kwa jina naitwa Rayyan Bakari, nasoma skuli ya Kibele Msingi. Tunashukuru sana taasisi ya PDS kwa kutuletea hizi taulo za kike pamoja na mafunzo ya hedhi salama. Tunashukuru sana na huduma hii isiendelee, isikatishie hapa, iendelee ifike na kwa wenzetu. Asanteni sana.
Tusingeweza kufanya hivi bila ya wadhamini wetu kutoka Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu, yaani United Arab Emirates. Mpenzi mtazamaji wa PDS Zanzibar TV, huu ndio mwendelezo wa mafunzo ya hedhi salama pamoja na ugawaji wa sanitary pad. Ili kuendelea kupata taarifa zetu na yaliyojiri, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya YouTube PDS Zanzibar TV. Ni mimi mtangazaji wako Hairat Mbarak.